Aliyekuwa spika wa Bunge la Tanzania na mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai amefariki dunia leo Agasti 6 mwaka 2025 akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali baada ya kuugua ghafla. Ndugai amekuwa spika wa bunge tangu Novemba 17 mwaka 2015 hadi Januari 6 mwaka 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu ambapo ameshinda kwenye kura za maoni. Ndugai ambaye amezaliwa Januari 22 mwaka 1960 alishinda kura za maoni ya ubunge huko Kongwa kwa kupata kura 5690. Hata hivyo, Bunge la Tanzania limetoa taarifa hiyo likisema Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambacho kimetokea leo tarehe 6 Agasti mwaka huu 2025 jijini Dodoma. Anasema Dr. Tulia Ackson, kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu, amesema Mheshimiwa Spika. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mpango wa mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Endelea kuwa nasi, tutakujuza zaidi nini ambacho kinaendelea kutokana na kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Job Yustino Ndugai. Naitwa Adam Hussein.